Na tukiendelea ni kwamba serikali imewakashifu baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaotoa wito kwa watalii kutozuru taifa hili kwa madai ya utovu wa usalama, ikisema matamshi hayo yasiyo ya kizalendo lengo lake ni kuvuruga uchumi wa nchi hii. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema taifa hili ni thabiti na salama kwa shughuli za kibiashara. Ripota wetu Yusuf Fara anatusimulia zaidi.
Serikali imekashifu vikali kile inachodai kuwa njama ya baadhi ya wanasiasa ya kuvuruga uchumi. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema baadhi ya matamshi ya wanasiasa siyo ya kizalendo.
Na sio haki kuambia watu ni kana kwamba sasa watu wakisusia utalii itakuwa inamuumiza mtu fulani. Ni sisi sote ambao tunaathirika. Utawezaje kusorotesha uchumi kwa kuambia Wakenya wasiingie kwa kisingizio? Na kama kuna mambo ya kutokuwa na usalama, wizara husika ipo na pia jeshi letu la polisi.
Kuhusu siasa nchini, Mwaura alitoa wito wa kudumishwa kwa umoja katika eneo la Mlima Kenya, ambapo aliwahimiza viongozi kusalia serikalini na kutatua malalamishi yao kwa njia ifaayo.
Let's negotiate, let's try to walk the journey together. It's very important. We cannot have a situation where some people are saying, oh, we go to the opposition and whatever. No, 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 no. This is our government. And then also, I mean, really, how can you leave government to go look for another that is not guaranteed? No, I think that's not logical.
Wakati huo huo, Mwaura alipuuzilia mbali hofu kuwa serikali inaingilia kati usimamizi wa vyama vya ushirika kupitia marekebisho ya sheria za vyama vya ushirika.
The bill seeks to amend the Sacco Societies Act, Cap 490B, to support smaller SACCOs by reducing operational costs and enhancing financial stability.
Msemaji huyo wa serikali pia aligusia suala la kituo cha kuwashughulikia wagonjwa wa Ebola na madai kuwa raia 7 wa Amerika walio na dalili za ugonjwa huo wanahudumiwa kwenye kituo hicho cha karantini.
We are not just looking at one facility, there are 23 others to help our country. But let's not also spread rumors, just because some international media has commented about us. As far as we are concerned, we are not aware of those allegations of, I don't know who is in what facility. We are not aware as a government.
Yusuf Fara, Darubini.